Kocha wa zamani wa viungo wa klabu ya Simba kutoka nchini Tunisia ambaye hivi karibuni alikuwa akihudumu katika kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania, Adel Zrane amesema yupo tayari kurejea nchini Tanzania kufanya kazi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba endapo mazungumzo ya pande zote mbili yakifikia mwafaka. Zrane aliyefanya kazi kwa mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tangu alipoajiriwa kama kocha wa viungo mwaka 2019 ametoa kauli hiyo baada ya uwepo wa tetesi na taarifa za kuwa Simba wapo naye katika mazungumzo kwa ajili ya kuja kurithi mikoba ya aliyekuwa kocha wa viungo Colonel Hategekimana, raia wa Burundi aliyeachana na Simba kufuatia kichapo cha mabao 5-1 kutoka kwa watani wao Young Africans, hali iliyopelekea vilevile Simba kuachana na kocha mkuu wa kikosi hicho Robertinho. Kwa mujibu wa gazeti kongwe la michezo nchini Tanzania la Mwanaspoti limeeleza kuwa taarifa za urejeo wa kocha Zrane ni suala la muda tu endapo mazungumzo ya pande zote mbili yakiendelea kama inavyotarajia. Hatua hiyo inakuja mara baada ya Simba kueleza kuwa wapo katika mazungumzo na kocha wa zamani wa Esperance de Tunis na Bolton FC ya Uingereza Jadi Radhi kwa ajili ya kuja kurithi mikoba ya Robertinho. Makocha hao wamekuwa na ukaribu kwa kiasi kikubwa na kwa nyakati tofauti wamekuwa wakifanya kazi ikiwemo Esperance de Tunis ya hapo hapo nchini Tunisia, ambapo Jadi Radhi pamoja na Adel Zrane wamewahi kufanya kazi kwa pamoja wakiwa ndani ya kikosi cha Esperance de Tunis. Kwa upande wake Zrane amesema yupo tayari kufanya kazi tena Tanzania, na ni kweli ameachana na timu ya taifa ya Mauritania. Kwa sasa hajaongea na timu yoyote, japokuwa nimekuwa na mawasiliano ya karibu na baadhi ya viongozi wa Simba ili kuangalia uwezekano wa kurejea nchini Tanzania kufanya nao kazi. Katika nukuu yake, Zrane amesema, unajua ile ni timu kubwa na ndoto kubwa ya kocha au mchezaji yeyote ni kufanya kazi na timu kubwa, hivyo hakuna asiyependa kufanya kazi na Simba. Wakinihitaji niko tayari kurudi Tanzania kufanya kazi kama nilivyofanya kazi kwa miaka ya nyuma. Adel Zrane aliondoka Simba mwishoni mwa msimu 2020-2021 baada ya kusitisha mkataba wake na uongozi kufuatia kikosi cha Simba kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Zrane amewahi kufanya kazi na makocha kama vile Patrick Aussems, Sven Vandenbroeck na Didier Gomes da Rosa ambaye walitimuliwa pamoja na kushinda nayo mataji matatu mfululizo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa sasa Simba wapo katika maandalizi kabambe ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, mchezo utakaopigwa Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi Novemba katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba wapo katika kundi B linalojumuisha vilabu vya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana, ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast ambao tayari wameshatua nchini kwa ajili ya mchezo huo na Wydad Athletic ya nchini Morocco. Hii ni Mawengi TV. Mimi ni Benedicto Misana, subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zinazojiri za michezo.